Okay. Haleluya.
Amen.
Okay, haleluya.
Amen.
Okay, asante. Nawakaribisha wote kwa jina la Yesu Kristo.
Bakaribisha bosi mulira lya Yesu Kristo.
Siku nzuri ambayo Kristo Yesu ametupatia.
Inyanga indayi Yesu Kristo akhwere.
Kwa sababu kama ni mwanadamu basi angetupatia nafasi.
Khubera aba mwana womundu asiakhuwere bwiyango.
Lakini kwa ajili ya Yesu Kristo ili tupatane tena leo.
Lakini khubera khu Yesu Kristo khukutane nyanga ino.
Tena tupate kuliinua jina lake.
Khandi khutingule lira lye.
Katika uaminifu wake.
Khulwo obwaminifu bwe.
Kwa hivyo tumepata kukutana siku ya leo.
Khandi khunyolere khukutana nyanga ino.
Najua tuna watu wengi ambao wamefinyiliwa na mambo mengi.
Manyire khuli bandu bangi bafinyire nende makhuwa mangi.
Lakini wanazidi kuvumilia na kutazama tu Mungu, maana ndio msaada.
Lakini batema khwifwira nende khulinda Nyasaye khubera niye msaada.
Kwa sababu sasa maisha yao imebaki tu mikononi mwake Yesu Kristo.
Khubera bulamu bwabwe butongere mumikhono kia Yesu.
Maana vita vimejaa.
Khubera khupana ni khungi.
Maadui ni wengi.
Basuku ni bangi.
Na hatujui mahali ambao tutaenda.
Na khukorwa abundu wa khutsia khutsia.
Bali sasa tunabaki tunautazama Mungu.
Lakini khutongere khulinganga sa Nyasaye.
Kwa hiyo namshukuru katika ibada ya siku ya leo.
Lwako ngopere orio khu ibada ya nyanga ino.
Na pia nawakaribisha wote siku ya leo.
Khandi bakaribisha bosi nyanga ino.
Na leo pia imekuwa ni siku nzuri kwa sababu Mungu amezidi kusimama upande wetu.
Na khandi nyanga ino sibere inyanga indayi khubera Nyasaye asiyayemere buleka wefwe.
Hata wote mnanipata mkiwa mbali.
Ata balia bosi banyolanga nibali ale.
Umbali sio kizuizi.
Ale sini shida ta.
Kwa hivyo imani ndio jambo la msingi.
Khulwako busubiri ni sindu sia maana.
Ili tupate kusimama na tusonge mbele.
Ili khunyole khwema ne khwendelee imberi.
Tuzidi kubebeana mizigo mizito ambazo tunapitia.
Khunyole khukingana misigo misiro kilia khuburiranga.
Ili tupate kwenda mbele.
Ili khunyole khutsia imberi.
Katika maisha ya mwanadamu
Mubulamu bwa mwana womundu
kuna mitihani mingi tu ambayo anapitia.
Khuli nende marebu mangi kakhuburiranga.
Lakini usikate tamaa katika uzito ule unaona.
Lakini olafwa mwoyo khulia busiro bwolola ta.
Kwa hivyo tunazidi tu kusonga mbele.
Khulwako khwendelea khutsirira
Na kuzidi kumwita Mungu katika maisha yetu.
Khwendelea khulanga Nyasaye mubulamu bwefu.
Tazama, maadui wamezunguka maisha yetu.
Linga basuku be babotokhane bulamu bwefu.
Lakini ni nani atakayetushika mkono?
Lakini wina ulakhutira mukhono?
Ili tupate kushinda vita za maadui zetu.
Ili khunyole khushira khupana khwa basuku befu.
Yaani wakati umesimama, yaani wanajaribu kuangalia vile watakuangusha.
Lukhali wemere, Batema khulinga nga banyala khukhwisia.
Kila unachukiwa na kila mtu.
Bakhuchukia, buli mundu akhukhaya.
Yaani unashindwa kujua nini kinachoendelea.
Okorwa khumanya mbu sina siendelea.
Umekuwa mbaya kwa watu wote
Obere mubi khubuli mundu.
kwa sababu ya msimamo ule wa wokovu ambao umechukua.
Khubera khulia khwema khulikhuwa lyobukula.
Nitakushauri mtu wa Mungu,
Nyala khukhweresia advice mwana
usiangalie mambo mengi za wanadamu,
olalinga makhuwa mangi ka bana babandu
yale wanazungumza kukuhusu
kalia kabalomaloma khwewe.
wewe. Zidi kusimama na kuzidi kumpenda Mungu zaidi katika maisha yako,
Ewe endelea khwema nakhwendelea khuchama Nyasaye zaidi khubulamu bwako,
kwa sababu Yesu mwenyewe alipitia magumu,
khubera Yesu mwene yaburira khutinyu.
na wakati Yesu alipoongea ukweli,
Na bikha bya Yesu yabola bwatoto, sialo syamukhaya, bekhala musialo bosi bamukhaya.
dunia ilimkataa, wanaokaa duniani walimkataa. Itakuwaje siku ya leo nipendwe na dunia
Ilaba indi nyanga ino njamwe nende sialo,
kama nitasimama katika msimamo ule mzuri unaompendeza Yesu?
nindema khubulamu khumusingi mulayi kulia kuchamisa Nyasaye.
Kwa hivyo pia mimi dunia itanikataa.
Khulwako kata siesi sialo syakhukaya.
Na tunaona napigwa vita paka na wachungaji,
Nakhunyole mbu kata khupwanga vita nende bachungaji, khuywanga ata nende bashirika, khubera si
napigwa vita paka na washirika. Kwa sababu gani? Hawaelewi kile wanachoongea.
bakorwe silia sia balomalomanga.
Wanasema wao ni wachungaji, wanahubiri Injili, lakini ni injili ambayo haina matunda.
Babolanga mbu abo ni balomalomi, bayalanga injili, lakini injili ilia iuma
Lakini tuangalie habari za mti.
Nikhulinge habari khumusala,
Tuangalie habari ya mti.
khulinge khumusala
Kwa hivyo mti ulipokuwa na matunda,
nga kwari musala kuli nende matunda,
kwa hivyo mti huo ndio unalengwa zaidi katika mawe
mutingi musala oko nikukhuywango ne makina
ili wapate chakula wakule.
ili banyole byakhulia balie.
Na wakati Yesu alipokuwa anatoka mjini,
Bikha bya Yesu yali narulanga mutauni,
kwa hivyo akawa njiani akitembea.
naba khungira nakendanga,
Maandiko inasema kwamba Yesu akasikia njaa.
Yesu yawulira inzala,
Yesu akasikia njaa.
Yesu yawulira inzala.
Na aliposikia njaa na akaona kando ya barabara tulikuwa na mti.
Nawulira inzala alola musala khulubeka kando we barabara,
Yaani kando wa barabara.
indulo yeingira
Kwa hivyo tulikuwa na mti.
kwali nomusala.
Na mti ule Yesu alipoenda,
Ni musala kwa Yesu kuyasuta ambi,
basi akakosa kupata matunda.
Yesu siyanyola matunda ta, yakhaya khunyola,
Na alipokosa, yaani tunasema kwamba alikosa kunyola vyamo, alikosa kupata matunda.
yakosa khunyola byakhulia.
Na wakati alipokosa kupata,
Bikha byakhaya khunyola byakhulia,
kwa hivyo ni vyamo. Wakati alipokosa kupata,
bikha byakhaya khunyola byamemo,
maandiko inasema kwamba akakemea ule mti unyauke.
maandiko kabola mbu yakemea musala okwo kuume,
Yaani usikose kuendelea kukua tena.
kukhaya khwendelea khubao khandi.
Ni kitu gani Yesu anamaanisha pale?
Nisina sia Yesu atema khwekesia?
Yaani anamaanisha wewe Mkristo mwenye umesimama,
Abola yekesianga mbu wewe Omukristo wemere,
ni kazi gani unaifanya kwa nyumba ya Mungu?
ni ikasi sina okholanga munyumba ya Nyasaye, ni ikasi sina otile munyumba ya Nyasaye.
Ni kazi gani umeshikilia kwa nyumba ya Mungu? Tazama, Yesu anakemea mti
Nolinga mbu Yesu yakemea musala,
wakati alipoenda na ukakosa matunda.
bikha byatsia nakosa byama, yani mchungaji alanga,
Yaani mchungaji anahubiri, lakini hana ukweli ndani mwake,
lakini auma bwatoto mukari mwaye, auma khwema mubulamu bwaye.
hana msimamo ndani mwake. Kazi yake ni kupigana wachungaji wengine,
Ikasi yaye ni khupana ne bachungaji bandi, ikasi yaye ni khupana nende ikanisa ya Nyasaye.
kazi yake ni kupigana hekalu la Bwana. Tazama nini kinachoendelea
Khukora musina siendelea.
katika Injili ya Mathayo 21:17,
Linga mu Injili ya Mathayo
21 mstari wake ni wa 7.
21 mstari kwa 7.
Lunyari lwaye lwalo lwa 7. Kwa hivyo tuko taratibu, najua kwamba Mungu anazidi kutupatia control. Mtu aseme amen.
Amen.
Kwa hivyo likawa ni jambo ambalo lilileta mshangao mkubwa,
Lyali likhuwa lyarera khwesundukha khwongo,
kwa sababu mti uko umesimama, lakini matunda hakuna kwa mti.
khubera musala kwemere, lakini byama biuma khumusala okwo.
Kwa hivyo likawa jambo la kushangaza.
Khulwako byali likhuwa lyokhuukia.
Yaani leo uko kanisani, lakini hauna kazi unayofanya kanisani.
Yani nyanga ino oli mukanisa, lakini iuma ikasi yokhola mukanisa.
Nini kitakuwa kinaendelea?
Sina siba nisiendelea?
Kwa hivyo kila mmoja anapokuwa kwa nyumba ya Mungu,
Khulwako buli mundu nali munyumba ya Nyasaye,
jikaze ili Mungu akutumie.
wetinye ili Nyasaye akhukholele.
Tazama wale watu watatu.
Linga bandu bataru,
Mtu wa kwanza, maandiko inasema kwamba Yesu akampea talanta 5,
mundu wa kwanza Yesu yamweresia vyama birano,
na wa pili akapewa 3, wa pili alipewa 2, na huyu mwingine akapewa 1.
na wokhutaru wokhubili yeriswa tsibili, na mulala uno yanyola
Kwa hivyo ule wa 5 akaenda akafanya biashara, akarejesha faida ya 5.
khulwako wetsirano yakhola Biashara nakalusia tsirano.
Kwa hiyo aliporudisha basi akapata faida tena zaidi.
Khulwako ngiyakalusia yanyola khandi tsikhabi zaidi.
Kwa hivyo na mwingine wa pili yule akarudisha tena faida mbili, akawa na nne.
Wakhabili undi nakalusia yetsa nende tsine.
Kwa hiyo aliporudisha hiyo faida, kwa hivyo baba akasema mtumishi mzuri ameifanya kazi yangu.
Ngiyakalusia ifaida eyo, Nyasaye nabola mukholi mulayi arere akhole ikasi.
Na huyu mwingine mmoja akaenda akaiweka chini ya mchanga.
Na mundu mulala oyo yatsa narasi weliloba.
Kwa hivyo anajua kwamba akienda kufanya itapotea.
Khulwako alamanya mbu natsa khukhola
Yaani ule ni mtumwa mbaya, yeye hakuna chochote amefanya,
ulia ni mukholi mubi, ulia ni suma syakhola ta.
hakuna mtu ambaye amemtoa dhambini, hakuna mtu amemtoa kwa uchawi, hakuna mtu amemtoa kwa magonjwa.
Auma mundu arusia mubwononi, auma mundu arusie muliloko, auma mundu amurusie mulwale.
Alipewa kipawa, lakini akaenda akaficha kipawa, hakuifanya kazi ya Mungu jinsi inavyopasa.
Yeliswa sipawa, lakini natsa nabikha sipawa. Siyakhola ikasi ya Nyasaye nga byenyekhana ta.
Haleluya!
Amen.
Tazama kanisa la leo,
Linga ikanisa ya nyanga ino,
watu ni kwenda tu makanisani, lakini hawataki kumtumikia Yesu, hawataki maonyo ya Yesu.
bandu nikutsitsa mukanisa, lakini sibenya khukholera Nyasaye, sibenya khuonywa nende Yesu.
Tazama, akaenda na talanta zake 5
Linga yatsa nende vyano vya virano, nakalusia faida ya tsirano.
na akarejesha faida ya 5. Baba abarikiwe Yesu Kristo kwa ajili anazidi kulionya kanisa na kulielekeza
Yetsomibwe Yesu Kristo. Liendelea khuonya ikanisa nende
ili kanisa lipate kushinda maadui ambao wamesimama
ili likanisa linyole khushira khubasuku balia beme khutsinyanga tsino tsitsi.
katika hizi nyakati za mwisho. Ambao upendo umepungua katika wote wanaomtafuta Mungu.
Bukheri bwosi bututuye khubalia bakonya Nyasaye.
Kila mtu anakimbia na dini yake,
Buli mundu yerukhani ikanisa yaye, sibenya Yesu mumwoyo kwabwe ta.
hawataki Yesu ndani ya roho zao. Wengi wanazidi kufuata miujiza, hawataki Yesu Kristo.
Bangi balondanga sibenyanga Yesu Kristo.
Na ndipo Yesu akitazama ulimwengu anashangaa, akiangalia wachungaji wa kisasa anashangaa, anashangaa kuona kwamba watu wameliacha neno lake,
Yesu nalinga sialo aukanga, nalinga babarumishi ba isaino aukanga, aukanga khubandu balekhele likhuwa lyaye,
wamerudi sasa kufuata miujiza, wamerudi wanakimbia wakienda mbele,
bakalukha balondanga, berukhanga nibatsia imberi,
lakini hawajui kile wanakitafuta, wanatafuta nini.
bakorwa bakonyanga sina.
Kama naamini sema amen.
Nosubila boleme.
Amen.
Mathayo 21 mstari wa 17.
Mathayo 21.
Mathayo Mtakatifu mlango wa 21 mstari wa 17 inasema, akawaacha akatoka nje ya mji mpaka Bethania, akalala huko. Mstari wa 18, hata asubuhi alipokuwa akienda mjini aliona njaa. Mstari wa 19, akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara.
Mtaseme amen.
Mundu abole amen.
Amen.
Kanisa la kisasa.
Ikanisa lisa ino
Tazama, Yesu akawaacha wanafunzi.
linga Yesu yalekha bana be wanafunzi baye,
Yesu alhabiki, Yesu akaacha wanafunzi.
Yesu yalekha beki baye.
Kwa hiyo maandiko inasema kwamba akatoka nje
Khulwako maandiko kabola arula lwanyi nakona mutauni,
akalala mjini. Kwa hivyo alipokuwa ameamka akiwa kwa njia sasa akitembea, maandiko inasema kwamba akaona mti kando kando ya barabara.
ngiyali nabukhile nali khungira nakendakho. Maandiko kabola mbu yalola musala indulo ikara,
Na wakati aliona mti, maandiko kwanza imetangulia ikasema kwamba akasikia njaa, na akaona mti kando kando ya barabara,
yanza khuwulira inzala, nalola musala indulo ingira,
akauendea mti ule.
natsira musala oko.
Alipoendea mti akapata kwamba hakuna matunda,
Ngiyatsira musala oko anyola byamo biumakho,
na akaukemea ule mti, akaulani ule mti.
ninakemea musala nakulana,
Kwa hivyo akasema kwamba isipatikane matunda kwako sasa hata na milele.
nabola khandi byamo bilabakho musala oko khuchaka isaino mpaka miaka kyosi.
Kwa hivyo tazama nini kile Bwana anafundisha kanisa.
Linga Yesu atema khwekesya sina likanisa.
Watu ambao walikuwa na kipawa
Bandu balia bali nende sipawa,
lakini wakakosa kumtumikia Mungu katika roho na kweli,
lakini bakosa khukholera Nyasaye khumwoyo kwa toto.
wakatumia vipawa zao kupiga wengine.
Nibachaka khwekhonyela vipawa byabwe khukhuya bandi.
Wenye dhambi hawataki maonyo, wanataka tu injili softi,
Balia bononi sibenya injili indayi ta, benyasa injili
hawataki kuambiwa ukweli.
sibenya khubola bwatoto ta.
Wakati unaposimama katika ukweli, wanakimbia, wanakuacha.
Bikha byobole wema uli bwatoto, berukha nibakhulekha.
Haleluya!
Amen.
Yesu akauona mti,
Yesu yalola musala, natsila musala kulya,
akaendea mti ule, hakupata matunda kwa mti.
siyanyola musala.
Maandiko inasema ya kwamba Yesu akaukemea ule mti, akaulani ule mti, wasipatikane matunda sasa hata na milele.
Maandiko kabola mbu Yesu yakemea musala, nakulana musala, kulabakho nende matunda miaka kyosi ta.
Na ndiyo kanisa la siku ya leo linataka litembee vile linataka,
Nani kanisa yenyanga ino lyenyanga likende nga lyenya,
hawataki maonyo ya Kristo Yesu.
sibenya khukanibwa ta.
Wakati tunaambia wanadamu,
Mwekasi Yesu yetsanga,
unachukulia huo uzito namna gani?
obukulanga busiro oryendie
Hiyo message unaipata namna gani?
likhuwera olinyolanga.
To tell people prepare, Messiah is coming.
No, ukiambia watu jitengeneze, Yesu anakuja, kwa sababu kazi siku bikha byosi byosi
Because every hour, every time, every day I continue to tell people prepare, prepare, Messiah is coming.
Mungu anasema najaribu kuambia watu Yesu anakuja, Yesu anakuja.
Now people, you don't want to listen.
Hautaki kusikiliza, watu hawataki kusikiliza.
People don't want to listen. Bado injili inazidi kupendeza wenye mwili, lakini hawaielewi injili.
Injili echamisanga bamwibiri, lakini sibajamira injili eta.
Tazama kanisa.
Linga likanisa.
Yesu akauona mti akaukemea kwa ukali,
Yesu yalola musala nakukemea khubululu,
kwa sababu mti huu hauna faida.
khubera musala kuno kuuma bifaida.
Wewe unafuata miujiza, hautaki maonyo, hautaki kutii, hautaki kutubu, lakini nasema jiandaeni, Yesu anarudi.
Yolonda olonda miujiza, siwenya khuonywa ta, siwenya khwekanila ta, lakini obolanga wepange Yesu yetsanga.
Wenye dhambi watahukumiwa, wenye haki wataingia katika uzima wa milele.
Bononi batsa batoto balatsa mubu.
Haleluya!
Amen.
Kanisa sema amen.
Kanisa bole amen.
Yaani inashangaza, akaona mti
Nibyo khukya. Nalola musala,
lakini alipoenda hapati matunda.
natsia nayola khumusala siyalola khubyamo ta.
Yaani uko kanisani, hakuna kazi unaifanya,
Ano oli mukanisa, yuma ikasi yokhola ta.
wewe ni moto, wewe ni fukufuku,
Yewe oli roho noba oli mutofu,
yaani hauna mwelekeo, kila kitu hauwezi.
yani obula kata mwelekeo, buli sindu sonyala ta.
Kazi yako ni kusikia ule pasta anaponya watu na kimbia unaenda.
Mikasi yao nikhurira ulia pasta uliawo nianga niwirikhosia,
Lakini tazama, nimekuja
lakini linga munzitsire
na nimebeba upanga mkononi,
nzitsire nende lupanga mumakhono,
ninafyeka kila manabii wa uongo kwa jina la Yesu Kristo.
temanga buli nabii wupatsa mulira lya Yesu Kristo.
Nimekuja kuambia wanadamu, nimekuja kuambia watu wa ulimwengu, nimekuja kuambia mataifa ya ulimwengu, jiandaeni, Yesu Kristo anarudi.
Nzitsire khubolera bana babandu, nzitsire khubolera bana babandu besialo, nzitsire khubolera bandu ba wepange Yesu yetsanga,
Tubuni na mgeuke kutoka kwenye dhambi.
wekanile khurula mubwononi.
Watu wengi wanafuata miujiza, wamtaki Yesu, lakini amenituma nikuje nikaliprepare kanisa, nikaambia wanadamu, Yesu anahukumu dhambi.
Bandu bangi balonda, lakini andumire basi bolere bandu Yesu akhayire
Hakuna dhambi ndogo na kubwa, dhambi ni dhambi.
bona
Ile siku inakuja, watatamani Injili, hautaisikia tena.
nyanga itsanga okekomba iwulira ta, okekomba khwekanila olawulira ta, khuonibwa.
Watatamani kutubu, hautasikia tena. Watatamani kuokoka, hautasikia tena. Haleluya! Utasema amen.
Amen.
Watu wa ulimwengu
Bandu besialo
yani hawatetemeki.
ani kata sibesundukha ta.
Haja yake niende kanisani niombewe nipone,
Yenyanga satsie mukanisa asayilwe aone,
niombewe nipate mume au mke,
musayile nyole musatsa namwe mukhasi,
niombewe nipate kazi.
musayile nyole ikasi.
Yesu amenituma katika mji huu, katika hizi nyakati za jioni, ili nikaambia watu wa mji huu, nikaambia watu wa ulimwengu huu, tubuni, mgeuke, muondoke kwenye dhambi.
Yesu andumile abundu ano khutsinyanga khusakilolo bole bandu babundu ano, bole abundu ano wekanile murule mubwono.
Yesu anarudi na upanga mkononi, hatafyeka wenye dhambi, hatafyeka wenye kiburi, hatafyeka wachawi, hatafyeka walevi, hatafyeka wazinzi na washerati.
Yesu yetsanga nelupanga mumakhono, alarema bandu bono, alarema alarema bafumu, alarema basesi, alarema bayeyi.
Tubuni na mgeuke, tetemekeni mbele za Mesaya.
Wekanile mukalukhane mwitsa
Tuko nyakati za jioni.
khalisola.
Haleluya! Mtu aseme amen.
Amen.
Msalaba ni mgumu, msalaba ni mgumu.
Musalaba ni mutinyu, musalaba ni mutinyu.
Wokovu leo ni wa raha.
Buwonia bwisaina nibundira.
Watu hawahuzuniki mbele za Mungu.
Bandu sibanyekea khubera Nyasaye ta.
Watu wanaenda kanisani kwa ajili ya mateso,
Bandu batsitsanga khubera khunyakhana,
na wachungaji wamekosa kusema kweli
na bachungaji bakhayile khubola bwatoto,
kwa sababu watakosa kupata fungu la kumi na sadaka.
khubera sibalanyola ifungu la kumi ni
Sasa dhambi zimejaa ndani ya kanisa.
Khulwako lano bwononi bwitsule mutsikanisa.
Kanisa limekosa mwelekeo.
Kanisa yuma ingira ta.
Kanisa na dunia wanafanana.
Ikanisa nende syalo bifwanana.
Yule msichana anafanya kwa baa na yule msichana kwa kanisani leo, wote wanafanana.
Ulya mukhana ukhola nde mukhana uli mukanisa nyanga bosi bafanana.
Na wakati unaposema kweli, wanaamua kukimbia kanisani, huku wanakunywa ni walevi.
Nabikha byobola bwatoto berukha mukanisa. Nibetsa
Jumapili wanaenda kanisani, huku wanafanya uzinzi na usharati.
betsa mukanisa buka neno baheya khandi batsa mukanisa nobaloka bana khandi batsa mukanisa.
Jumapili wako kanisani, huku wanaroka watoto wa watu. Jumapili wako kanisani. Nini kinachoendelea?
Sina syendelea?
Kama mtaichukia dunia na kutubu dhambi zenu na mkamrudia Mesaya, maana namuona anarudi kwa ajili ya kanisa lake,
Munakhaya syalo nende khwekanira bwononi mukalukhile Nyasaye, maana ndutsi yetsanga
anarudi kwa ajili ya kanisa lake, anarudi kwa ajili ya maisha yako.
khuli kanisa yaye, yetsanga khubera
Enyi watu wa ulimwengu, enyi watu wa mji huu, wako na habari Yesu anarudi, anakuja na anahukumu dhambi, anakuja na hukumu ya kiburi.
bana inye bandu besyalo, bandu nende habari Yesu yetsanga yetsanga
Wachungaji wa uongo, manabii wa uongo, wainjilisti wa uongo, waimbaji wa uongo. Yesu anarudi, amebeba ujira mkononi, atamlipa kila mmoja kati ya matendo yake, kati ya msimamo wake.
Khole kaye
Jehanamu inatisha, kifo kinatisha. Yesu anarudi, Yesu anarudi.
Yesu yetsanga, Yesu yetsanga.
Tubuni na mgeuke, mwondoke kwenye dhambi,
Mwekanire nimukalukhane murule mubwononi,
because Messiah is coming.
khubera Yesu yetsanga.
Time is over, church.
Muda imeisha,
Continue to prepare every hour.
mwendelee khwepanga.
I see Messiah is coming.
Yesu anakuja,
I see my Father is coming.
Yesu anakuja, Yesu anakuja.
I see my King is coming. He tell me, go and tell people.
Anasema tu twende tuambie watu, twende tuambie watu, watu waokoke na wabadilike kutoka watu
Go and tell people. People to repent and to turn away from your sin. Ambia watu watubu, wageuke ondoke kwenye dhambi.
waamue
Makanisa za Shibale, wachungaji wa Shibale, ambieni watu watubu, wageuke ondoke kwenye dhambi.
kanisa sibale, barume sibale, bandu
Yesu anahukumu dhambi. Yesu anahukumu marembo. Yesu anahukumu miniskati. Yesu anahukumu watoto kwa wanawake. Yesu anahukumu dhambi. Yesu anahukumu dhambi.
akhalile bwononi.
Haleluya. Yohana mlango wa 8.
Mstari wa
Kwa ajili ya kuliandaa kanisa,
khulwo
kwa ajili ya utakatifu.
khubera yetsanga khululya baba
Leo watu wenye wako kanisani wako na roho mbaya,
ne ulya uli mukanisa nali
toko kanisani ni waongo hana.
khuli nyanga ino bandu bali mukanisa kanisa ene
Lakini kama angemjua Yesu,
bamanyire Nyasaye yakhamanyire Yesu,
kama angemjua Yesu, kama angekuona Yesu, angebaki.
yakhamulutsi Yesu ulya.
Haleluya! Unajua Yesu anarudi kanisa,
Omanye mwikanisa Yesu yetsanga wekasi ino oli tayari.
umejiandaa na uko tayari. Anakuja na upanga mkononi,
Yetsanga nelupanga mumakhono,
anakuja kufyeka washarati, anakuja kufyeka walevi, waliokosa kuamini Roho Mtakatifu, waliozidi kumhukumu Roho Mtakatifu, waliozidi kutembea katika giza, wakasikia sauti hiyo wakaipuuza, wanafanana na dunia, hawataki kutii na kutetemeka mbele za Yesu.
yetsanga khurema bayeyi, yetsanga khurema bamesi bakhayile khwamina Roho Mtakatifu, bakhayile bakendanga musili bawulira injili khusauti bafanana nesialo bakhayile khuria nende
Lakini nasema majira ni ya jioni, wakati namaliza injili hii kwa mji huu, nitakapokuwa ninatoka, nawaambia Yesu anahukumu ulimwengu, nawaambia Yesu anahukumu walevi, nawaambia Yesu anahukumu waongo.
lakini bikhani bya ingolobe malanga injili ino sibikhabe ndabanikhula babola Yesu Yesu akumanga Yesu
Kwa hivyo nawaambia majira ni ya jioni.
ingolobe wekasie mundu wetu mundu
Everyone prepare, everyone repent, kila mmoja tubuni, maana Yesu anarudi kwa jina la Yesu.
Yesu yetsanga
Haleluya! Kuna mwimbaji akasema,
khuli nende mwimbi yabola, khuli mwimbi yabola.
kuna mwimbaji akasema, manabii hawa ni umbwa, ni umbwa, mitume hawa ni umbwa, ni umbwa, waimbaji hawa wote ni umbwa. Isaya anasema amen.
Amen.
Injili ya siku ya leo ni injili imefanya wenye dhambi wanaifurahia,
Injili ya nyanga ino injili ikhorere bandu
lakini hawajui katika kufurahia kuna mateso mbele yao.
lakini bakore mukhusangala khuli mukhunyakhana imberi
Maana wachungaji wa kuliandaa kanisa la Bwana, wachungaji wamekuja kuhubiri injili ya tumbo, vile watakula na vile watavaa.
bana bachungaji bakhukasi betsele khuyana injili yainda balalia nende
Hakuna.
Mazoeo kati ya mchungaji na mshirika.
Na chikanisa irere mazoeo kati ya mchungaji nende ikanisa.
Ninaondoka katika mji huu,
Ndula abundu ano.
Lakini nini kitawakuta kule mbele mnaenda?
Lakini sina sinabanyola imberi wa mutsia?
Maana mlikataa toba ya kweli,
Khubera mukhayire khwekalukha.
Mkazidi kudanganywa na vitu vya dunia hii.
Mukatibwanga ni bindu bie sialo bino.
Kumfuata Yesu Kristo si ya kwamba utakuwa maskini.
Khumulonda Yesu Kristo Sibiri mubolekha mumanani.
Si lazima nikuhubirie vitu nataka.
Sibiri mpaka khuyale bio wenya ta.
Mimi nitakukemea, Nitakwambia kweli.
Ese ndakhukemea. Ndakhubora bwatoto.
Utakapokubali na Kristo akutengeneze, akufanye kuwa bilionea kwa jina la Yesu Kristo, akufanye kuwa bilionea kwa jina la Yesu Kristo, akufanye kuwa tajiri kwa jina la Yesu Kristo.
Nolachama na Yesu akhukasie, akhukhole obe
Haleluya! Yesu akikufanya, hakuna adui atakaye kushinda.
Yesu nakhubadilisha, auma adui ulakhushira ta.
Yesu akikufanya, hakuna adui atakaye kushinda.
Nyasaye nalakhola, auma adui alakhushira ta.
Kama unaamini sema amen.
Noamini bola amen.
Kwa hivyo majira ni ya jioni.
Khulwako masani kingolobe.
Watu wa Shibale na mji huu,
Bandu beshibale nende abundu.
Yesu anahukumu dhambi.
Yesu akhayile bwononi.
Makanisa za Shibale, Yesu anahukumu dhambi.
Tsikanisa tsia Shibale. Yesu akhayile bwononi.
Wachaneni na ujinga, rudieni Yesu.
Lekhane nende bulikhani.
Wachaneni na miujiza, tubuni, ufalme wa mbingu unakaribia.
Mulekhe miujiza, mulonde Nyasaye.
Nisamehe Yesu, nisamehe Baba, nisamehe Yesu. Unaona, anasema nisamehe Yesu, hata watoto wangu sijawafundisha njia zako.
Abola mbu Yesu amulekhere mbu kata bana baye siyabekesa tsingira tsia.
Alipokuja katika ulimwengu, alisema kwamba tubuni, ufalme wa mbinguni unakaribia.
Niyetsa musialo muno, Yabola mbu mwikalukhasie khubera bulamu bwo mwikulu bwimali.
Na amemtuma Yohana, amekuja kuitengeneza njia.
Na arumire Yohana yetsire khukasia ingira.
Yohana anasema tubuni, ufalme wa mbinguni unakaribia.
Yesu, Yohana abola mwekalukhasie khubera bulamu bwo mwikulu
Na Yesu mwenyewe alipokuja, akasema tubuni, ufalme wa mbinguni unakaribia.
Na Yesu mwene niyakhengila, Nabola mwekalukhasie khubera bulamu bwo mwikulu bumali.
Maana Roho wa Bwana yu juu yangu.
Khubera Roho wa Nyasaye ali ekulu wange.
Bwana amenitia mafuta.
Maana anga abere mafura.
Ili nikawahubirie wanyenyekevu.
Ili nzalire injili bale betutuye.
Nitangazie wanadamu Yesu anarudi.
Nzalire bana bandu mbu Yesu yetsanga.
Nihubirie masikini.
Nzalire bale bamanani.
Niponye wagonjwa.
Mbonie balwale.
Kuwatangazia Yesu anarudi.
Batangasie mbu Yesu yetsanga.
Waambie Yesu anahukumu dhambi.
Aya, obabole mbu Yesu akhayile bwononi.
Nilipoendelea kuhubiri,
Ninyendelea khuyala,
najua kwamba Mungu anakuja kuinua watu wake.
Manyire mbu Yesu yetsa khwingula bandu baye.
Katika nafasi amenipea.
Khubikha bili no abyambi.
Analiosha kanisa lake.
Akasianga likanisa lye.
Analiandaa kanisa lake.
Akasia likanisa lye.
Maana kukuja kwake inakaribia.
Maana khubikha byaye byokhwitsa.
Na tunaona makanisa za uongo zimejaa.
Khunyolire mbu tsikanisa tsiobubacha.
Watu hawana mwelekeo makanisani.
Bandu bauma ingira bata
Watu hawataki maonyo kanisani.
Bandu sibenya khukaniwa mukanisa.
Wanangu, ninawaambia siku ya leo, msifanane na dunia.
Bana bange babolera nyanga ino, Mulafwana ne sialo ta.
Hata mtakapoishi kwa mateso, hata mtakapolala njaa, hata mtakapokosa pesa, msije mkamtenda Mungu dhambi.
Ata nimumenya mukhunyakha, ata nimukona inzala, ata nimukosa mapesa, Muletsa mwenjira
Hakuna ajuaye siku wala saa.
Auma umanyire.
Huko mlangoni anarudi, Anatazama watakatifu, anatazama wanyenyekevu, anatazama wenye haki, anawaita wenye dhambi, ili kujeni mkatubu, ili mkaingie kwa meli hii.
Ulia yetsa. Alinga
Safina inaondoka inaenda, safina inaondoka inaenda, mateso inakuja mbeleni, mateso inakuja mbeleni, safina inaondoka inaenda, imebaki wiki 2, safina inaondoka inaenda, imebaki majuma 2, safina inaondoka inaenda. Watu wenye mwili, kimbieni, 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 njooni katika hii safina. Yesu anarudi, njooni kwa hii safina. Safina inaenda, bado majuma 2, safina inaondoka, safina inaondoka. Watu wa mji huu, kimbieni, kimbieni, ingieni kwa safina. Yesu anarudi, Yesu anarudi, mfalme anarudi, mfalme anarudi. Watu wa mji huu, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Oh.
Boni Mwaitege akasema, wakati unapoona ninalia, ninalia kwa ajili ya watu hawa,
Boni nabola mbu munu mulola nindira ndira khubera bandu bano.
Ninalia kwa ajili ya watu hawa.
Ndiranga khubera bandu bano.
Watu wameacha ukweli wa Yesu,
Bandu bakhayile bwatoto bwa Yesu.
Watu wameacha maonyo ya Yesu,
Bandu bakhayile khukanibwa nende Yesu.
Watu wanafuata miujiza.
Bandu balondanga miujiza.
Miujiza simo ndani ya Yesu,
Bali miujiza kili
miujiza simo ndani ya Yesu.
Miujiza kili mulira lya Yesu.
Enyi watu wa mji huu,
Bandu babusia babundu ano.
ninawaonya kwa jina la Yesu Kristo,
Bakania mulira lya Yesu Kristo.
Tubuni na mgeuke muondoke kwenye dhambi.
Mwekalukhasie mubalike mutsie.
Makanisa za mji huu, ninawaonya kwa jina la Yesu Kristo, Tubuni na mgeuke mtoke kwenye dhambi.
Tsikanisa sya abundu ano. Bakania mulira lya Yesu. Mwekalukhasie murule mubwononi.
Wachungaji wa mji huu, ninawaonya kwa jina la Yesu Kristo, Tubuni mgeuke mtoke kwenye dhambi.
Barumishi ba baonyanga mulira lya Yesu. Mwekalukhasie murule mubwononi.
Elekezeni ile kondoo kwa Yesu Kristo.
Mwelekese.
Wakati unakuja tutashindwa tena tutaongea.
Bikha bitsanga khulikhaywa ata khulomaloma.
Kwa sababu gani?
Khubera si?
Haukupenda kweli ndani ya roho yako,
Siwachama bwatoto mumwoyo kwao ta.
Lakini injili ya Yesu amepeana.
Lakini injili ya Yesu alekuli.
Tubuni, ufalme wa mbinguni unakaribia.
Mwekalukhasie khubera bubwononi
People you don't want, People you don't want to repent.
watu hamtaki. Hamtaki kutubu.
People don't want to repent.
Watu hawataki kutubu.
Now I tell you, Jesus is coming.
Na ninawaambia Yesu anakuja.
Amebeba upanga mkononi, Anakuja kufyeka makanisa za uongo, Anakuja kufyeka manabii wa uongo, Anakuja kufyeka wachungaji wa uongo.
Akingire lupanga maono. Yetsa khurema mukali. Yetsanga khubatsama. Yetsa khurema bachungaji.
The mighty name of Jesus.
Mulira lya Yesu Kristo.
The mighty name of Jesus.
Mulira lya Yesu Kristo.
The mighty name of Jesus.
Mulira lya Yesu Kristo.
Wakati nyakati zinaenda,
Bikha bitsitsanga.
Kwa hivyo tunafaa tujikaze Na tusimame katika uvumilivu, Tutetemeke mbele za Mwokozi, Tutetemeke mbele za Jehova, maana ile siku inakuja.
Khulwako khwenya khwekase. Na khweme mukhwefwila. Khurie. Khutitime lwa Inyanga itsanga.
Maandiko inasema katika Yohana mlango wa 8
Maandiko kabola mbu mu Yohana muliango kwa 8.
Mstari wa 32 Kama ifuatavyo kwa jina la Yesu Kristo.
Buli muliango kwa 30. Mulira lya Yesu Kristo.
Yohana Mtakatifu mlango wa 8 mstari wa 32, nitasoma kwa imani. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Andiko linasema tena mtafahamu kweli,
Maandiko kabola mbu khandi mulamanyirisia bwatoto.
Na huo ukweli mtakapoujua,
Na bwatoto bumulabumanya.
Ukweli utawaweka huru.
Bwatoto bulabulekha.
Very powerful message.
Ibilayi byamakana.
Messiah is coming.
Yesu yetsanga.
I continue to prepare church.
Yesu
I continue to prepare church.
anatengeneza kanisa.
Watu wa ulimwengu.
Bandu basialo.
Yesu anarudi kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu yetsanga.
Yesu anarudi kwa jina la Yesu Kristo.
Yetsanga mulira lya Yesu.
Makanisa za mji huu.
Kanisa sya
Yesu anarudi kwa jina la Yesu Kristo.
Yetsanga mulira lya Yesu Kristo.
Umeandaa namna gani hawa watu Yesu ameweka mkononi mwako?
Wekasi okasie bandu orie balia ba Nyasaye arere mumukhono kiao?
Matendo ya Mitume mlango 20 mstari 28. Haleluya.
Amen.
Jeni, ninashangaa na makanisa za sasa.
Mbukanga khutsikanisa tsisaino.
Watu wanafuata keyboard na ngoma.
Bandu balondanga ikeyboard nende ingoma.
Wamevaa tofauti na dunia hakuna.
Khufwala tofauti umao nende sialo.
Sasa Yesu anapotazama kanisa anashangaa.
Yesu nalinga kanisa aukanga.
Tena akitazama ulimwengu anashangaa.
Khandi nalinga sialo aukanga.
Kwa sababu hizi vitu viwili sasa vinafanana.
Khubera bindu bino bibili bifwanana.
Watu wamekubaliana na dunia.
Bandu bachamana nende sialo.
Hawataki kuacha dunia wakati wanamfuata Yesu.
Sibenya khulekhula sialo nibakhabe balonda Nyasaye ta.
Matendo ya Mitume ni mlango wa 20 mstari 28 kama ifuatavyo.
Matendo ya Mitume mlango wa 20 mstari wa 28, nitasoma kwa uwezo wa Yesu Kristo. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Tazama ujumbe mzito ambao Bwana anapeana ulimwengu.
Linga Likhuwa lya Nyasaye ananga.
Anasema na wachungaji,
Abolanga mune barumishi.
anasema wachungaji, mjitunze nafsi zenu
Abolanga barumishi mwelinde bulamu bwenyu.
na mpate kuwachunga, mpate kuchunga lile kundi nimeweka mikononi mwenu.
Munyole khulinda lya bandu ba Nyasaye arere mukhono kyenywe.
Mwambie ukweli.
Mubabole bwatoto.
Yesu anahukumu dhambi.
Yesu akhayile bwononi.
Yesu anahukumu marembo ya dunia.
Yesu akhayile khwekasya khwa syalo.
Yesu anahukumu wachawi na waganga.
Yesu akhayile balosi nende balakusi.
Yesu anahukumu walevi na washarati.
Yesu akhayile bayeyi nende bamesi.
Yesu anahukumu miniskati,
Yesu akhayile sibikati bimikiri,
matrausa kwa wanawake na wasichana.
Silongo khubakhasi nende bana.
Mkalichunge kanisa nimeliweka mikononi zenyu.
Muchunge ikanisa barere mukhono kyenyu.
Enyi wachungaji, wacheni kuangalia fungu la kumi na sadaka.
Enywe barumishi, Mulekhe khulinga fungu la kumi ndi sadaka.
Chungeni hizi roho.
Mulinge mioyo kino.
Wakati unakaribia, wakati unakuja ambao utalia, hili kundi niliongoza namna gani?
Bikha biulile. Bikha bitsanga. Bikha byolalila. Musikundi sino wasiongosa endye?
Walimjua Yesu namna gani?
Wamumanya Nyasaye endye?
Tazama leo, Leo tunawachunga maana wanajua kutoa fungu la kumi.
Linga nyanga ino. Khunyanga ino khubalinganga khubera bamanya khwina fungu la kumi.
Yule asiyekuwa nayo huyo huyo utamjua.
Ulya usi ubula fungu la kumi omukorwe.
Yesu akitazama anashangaa na kanisa la siku ya leo.
Yesu nalinga aukanga Ikanisa nyanga ino.
Yesu anashangaa na kanisa la siku ya leo.
Yesu aukanga Kanisa nyanga ino.
Watu wabarikiwa,
Bandu banyole
watu wabarikiwa. Tazama katika muda huu,
Linga khubikha bino,
wakati Bwana anazidi kuliinua kanisa, Bwana anazidi kuliinua kanisa, Bwana anazidi kuliinua kanisa,
Nyasaye atira khukingula libukana.
ili kanisa lipate kuondoka katika dhambi inayofanya Mungu aliache.
Khulwa libukana linyola khurula mubwononi lichera Nyasaye abarekhe.
Watu wa ulimwengu, umejiandaa namna gani ili tupate kuenda katika uzima wa milele?
Bandu ba Nyasaye, wikasiye endie Khulwa khunyola khwingira khubulamu bwa tsinyanga tsiosi.
Safina iko tayari.
Mutoka kuli tayari.
Je, tunaenda
Khulwako khutsia
au bado unataka dunia?
Kose osiri wenya sialo?
Kuna uchungu uchungu ndani ya dunia,
Khuli nende bululu bululu mukari mwa sialo.
kuna mateso ndani ya dunia,
Khuli nende manyakhano mukari mwa sialo.
lakini watu watakatifu,
Khulwako bandu balafu,
katalieni ndani ya Yesu,
mukhayire mukari mwa Yesu.
tubuni kila wakati.
Mwikanire buli sikha.
Wakati unaamka asubuhi, umeketi kwa kitanda chako,
Babe obukha inzuri, wikhala khusitanda syao,
unachukua kioo, unajitazama,
obukule ikioo nolingala, wireba mbu,
unajiuliza kwamba hii sura yangu ni sura ya Yesu,
isura bweni bwange buno ni bweni bwa Yesu,
na kwa nini nimtende dhambi?
Khubera sina mukhole bwononi?
Kwa hivyo akujapo nitapata kuenda naye,
Bikha biyetsa ndalanyola khwingira naye.
faida yangu niende naye,
Bukhonyi bwange sienya syange nzie naye.
Hata kama mtaona maisha kuwa magumu,
Ata nikali mulalola bulamu bube budinyu,
msirudi nyuma katika imani.
Mulakalukha inyuma obusubiri.
Maandiko inasema kwamba utapitia majaribu ndipo ujenge imani yako.
Indagano ibola mbu Olabira mumatemo khulwombahe khulwemesya busubiri bwao.
Yesu analeta habari nzuri,
Yesu arera makeni malayi.
tubuni, ufalme wa mbinguni unakaribia.
Mwikanire bulamu bwa mwikulu buli ambi.
Wachungaji wanahubiri, wanaikemea dhambi kijuujuu, lakini ndani wao ndio wenye dhambi wakubwa.
Bayi bayala, Bahaya bwononi akulu akulu, Khulwako mukari nibo bakhola imbi bakhongo.
Lakini tumtafute Bwana katika ujumbe amepeana huu wa nyakati za mwisho,
Khulwako khukonye Nyasaye Khumakeni kano abirisana bikha
ndipo maadui wapate kukushinda.
Khulwa basuku banyola okhushira.
Dhambi iko ndani mwako, na unapotubu na ukae kwa utakatifu, hakuna siku Yesu alirogwa.
Bwononi buli mukari mwao. Khabikanire wikhale mubulafu. Yumanyanga Yesu yalokwa.
Yohana 15 mstari wa 7.
Yohana mlango kwa 15 mnyalo wa
Kama neno la Mungu litakaa ndani mwenu
Nikali likhuwa lya Nyasaye lekhala mukari mwenyu, nanyi mwikhale mukari mwange, Syosi mulasaba, Ese Nyasaye ndalabakhorera.
nanyi mkae ndani mwangu, chochote mtakachoomba mimi Mungu nitawatendea. How come siku ya leo watu wanaomba lakini hawatendewi?
Itakuwaje nyanga ino Bandu basaya lakini sibakhorera, Lwakhubera bakhorera nende bwononi.
Kwa sababu wamekubaliana na dhambi, wanamwabudu Yesu kiinje, lakini ndani Yesu hayuko.
Bamwitsomia Yesu lwanyi, Khulwako mukari Yesu aumamo.
Isaya 29:13, maandiko inasema ya kwamba watu hawa wamenipenda tu kwa midomo zao, lakini ndani mwako ndani mwao mimi siko.
Isaya 29:13. Indagano ibola mbu bandu bano banjamira bahera Mukari mwabe ese mbumamo.
Wamejaza mafundisho ya wanadamu kwa vichwa vyao.
Betsusie mekesio kabana babandu
Tazama vile inashangaza wakati watu wameacha Yesu na kumpenda Yesu na kumlilia Yesu.
Kalanga miukisibwa habe bandu barekhele Yesu nokhumujama Yesu Nokhumurira Yesu.
Haleluya!
Haleluya.
Simama kwa jina la Yesu.
Ema urara Yesu.
Simama kwa jina la Yesu.
Ema urara Yesu.
Simama kwa jina la Yesu.
Ema urara Yesu.
Najua kila mtu
Manyire buli mundu
unatamani sana Bwana akubariki,
wigomba Nyasaye akhwande tsikhabi sana.
unatamani sana, unatamani sana, lakini natumia tu dakika 3 peke yake.
Wigomba lukari. Wigomba lukari. Bikhonsile sa dakika 3 tsiong'one.
Umwambie Yesu, mahali nilianguka tu nisamehe,
Obore Yesu abundu andakwa ombera.
mahali tu penye nilianguka nisamehe.
Abundu andakwa ombere.
Dakika 3 peke yake.
Dakika 3 tsiong'one.
Tumia vyema muda huu,
Ikhonsile bilayi.
tumia vyema, tumia vyema huu muda, ili Yesu akusaidie,
Ikhonsile bilayi. Ikhonsile bilayi. Khulwa Yesu anyole khukhonya.
ili maisha yako upate kuendelea.
Khulwa bulamu bwawo unyole khutsirira.
Mwambie tu jambo moja.
Hakuna wa kufanana na Baba, hakuna wa kulinganishwa na Baba, hakuna wa kulinganishwa na Jehova, hakuna wa kufanana na Baba, hakuna wa kulinganishwa na Mungu, hakuna wa kulinganishwa na Baba, hakuna wa kufanana na Baba. Matendo yake yananishangaza, matendo yake yananishangaza. Ni yeye Bwana aliyenifia, ni yeye Bwana aliyenifia, ni mwana wa Mungu alinifia, ni Bwana Yesu aliyenifia. Alimwaga damu mimi nikombolewe, alimwaga damu mimi nifunguliwe, alimwaga damu mimi nisamehewe. Huu ni upendo, upendo wa ajabu. Ninamwimbia, ninamtukuza. Kwa neema yake nimekombolewa, kwa neema yake nimeokolewa. Hakuna wa kufanana na Baba, hakuna wa kulinganishwa na Bwana. Bwana wa mabwana amenisaidia, Bwana wa mabwana amenisaidia, Bwana amenipigania. Sijakutana aliye kama Yesu.
Bwana, wacha Bwana ukanifinyange Jehova. Baba yangu Jehova Jire, ukabadilishe Mungu ajabu maisha yangu, ukanifinyange na ukaniumbe upya.
Hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana na Bwana,
Nikawe ukanifinyange Bwana, Baba yangu Jehova Jire, nikuelewe Bwana, wacha Bwana ukatende jambo jipya ndani ya maisha yangu Mungu ajabu.
Wewe ni Baba mwenye mamlaka, wewe ni Baba mwenye nguvu, Yesu wangu. Hata familia niliyotoka ndani Jehova, nakuombea msamaha Baba yangu, hata wazazi wangu nawaombea msamaha Baba wa rehema Jehova.
Baba yangu nibadilishe Mungu ajabu, nionyeshe njia yako Mungu ajabu. Natamani nikujue zaidi, nikakufahamu zaidi na nikuelewe zaidi, maana usi mwaminifu Jehova.
Wewe ni Baba mwenye mamlaka, wewe ni Baba mwaminifu Yesu wangu. Baba yangu nisamehe, nisamehe, nisamehe Baba yangu, pamoja na uzao wangu Baba yangu, naomba rehema mbele zako Baba.
Sema Bwana Mungu ajabu, watu nakukaribia Bwana Yesu, naomba ukanibadilishe, nionyeshe njia yako Mungu ajabu, nionyeshe njia yako Baba.
Wewe ni Baba mwenye nguvu, wewe ni Baba mwenye uwezo Yesu. Hakuna mwingine kama wewe Baba wa rehema, hakuna mwingine kama wewe Yesu wangu Baba.
Natamani nikujue Bwana, natamani nikuelewe vyema Baba, natamani nikufahamu Bwana.
Nikisema tazamia ulimwengu Jehova Jireh, yote ni ubatili Baba wa rehema. Naomba rehema mbele zako Baba yangu, naomba rehema mbele zako Baba yangu, naomba msamaha mbele zako Yesu wangu.
Baba, uniumbe upya Mungu ajabu, Baba yangu niumbe upya Jehova Jire, ukanibadilishe Mungu ajabu, nikawe chombo ambaye nakukaribisha, nikawe chombo ambacho kinakutukuza
Samehe nyumba yangu Baba upendo, samehe watoto wangu upendo Jehova, samehe baraka
Kuwaza baba yangu, najua napitiliaje kwa kunyaka
Moyo wa kutii neno lako, moyo wa kutii
Oh, Baba,
kanyaga Baba, najua napitiliaje kwa kukula Jehova Jire, tunakula na wao, tunatembea na wao Jehova.
sauti yako. Baba yangu, tukajifunza kunyenyekea na kungojea kutoka kwako.
Naomba rehema mbele zako baba yangu Jehova, nisamehe, nisamehe Baba upendo Baba, ulimi wa hila nisamehe Yesu wangu, kwa mawazo nisamehe Baba rehema.
Asante Mungu wa ajabu, maana unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa, heshima na utukufu zote ni zako.
Wewe ni Baba mwenye mamlaka Baba, wewe ni Baba mwenye nguvu Yesu wangu.
Asante Mungu wa ajabu, nakuhitaji Baba mchana wa leo.
Baba yangu nakusihi na kuomba Jehova Jire, nanyenyekea machoni pako Baba wangu, nikiomba rehema mbele zako Baba, naomba rehema mbele zako Yesu wangu, naomba rehema mbele zako Baba yangu, nisije nikawa najiita mchungaji Baba, kumbe ni ubatili mtupu Baba yangu.
Tenda jambo jipya ndani ya maisha yangu, tenda jambo jipya ndani ya watoto wangu. Wacha Bwana watoto wangu wakuheshimu, wacha Bwana waonyeshe njia yako. Baba, natenda natuma neno lako ndani yao, nipate upendo ndani yao, waelekeze katika njia yako, maana Mungu wa ajabu ni wewe.
Nisamehe Baba upendo Baba yangu, nisamehe Yesu wangu Baba rehema, tegemeo langu ni wewe Yesu wangu, vikao vikao Baba rehema, Yesu wangu niepushe navyo Jehova.
Wapate kuwa baraka, watakuwa baraka ndani ya maisha yao. Baba Mungu wa ajabu, wabariki, wapate kuheshimu na kutii sauti yako.
Wewe ni Baba mwenye mamlaka Baba, wewe ni Baba mwenye nguvu Jehova, majaribu yote Baba zidi kunitembelea.
Asante Mungu wa ajabu. Baba yangu, naomba kuta kwa kuta kwa walio kule, wacha Bwana ukanibariki, wacha Bwana ukanibariki.
Wewe ni Baba mwenye mamlaka Baba yangu, wewe ni Baba mwenye nguvu Yesu wangu, siwezi bila wewe Baba rehema, siwezi bila wewe Baba upendo, siwezi bila wewe Baba urema, siwezi bila wewe Yesu wangu, tegemeo langu ni wewe Baba, kimbilio ni wewe Yesu wangu.
Nigeuze Mungu wa ajabu, nikawe chombo Mungu wa ajabu, chombo kinachopendeza mbele zako, chombo ambacho kinapendeza mbele zako Baba, ukanisaidie, nionyeshe njia yako, maana natamani
Baba yangu zidi kunitawala, Yesu wangu zidi kunirehemu. Wewe ni Baba mwenye rehema Baba, ukamrehemu Bartimayo baba yangu, wewe Baba
Oh, my Savior. Oh, El Shaddai.
yako, nikatii sauti yako Bwana, nikatii
rehema Jehova, yule mwenye alikuwa mwenye
Oh, Baba yangu.
sauti yako Bwana, Mungu wa ajabu,
Jehova, alikuwa amepooza kwa muda mrefu,
Oh, Baba.
nikajifunza kutoka kwako, nikangojea kutoka
ule mrehemu Baba rehema, mwenye alipooza miaka
My Father, my
kwako,
38
Father,
nikatii sauti yako.
uliweza kumponya baba yangu.
my Father, my Father.
Asante Mungu wa ajabu, wewe ni mwaminifu Mungu wa ajabu.
Sembuse mimi huyu baba yangu, nanyenyekea chini
Shakaboyaka.
Baba, tenda jambo jipya ndani ya maisha yangu
yako Jehova, nanyenyekea chini yako Baba upendo, naomba rehema
Rababosekeberebe.
Bwana, siwezi bila wewe
mbele zako Baba.
I
Yesu wangu
Bwana,
bless your
nirehemu Baba rehema,
neema yako initoshe
name, Lord.
Baba yangu nisamehe Jehova,
Bwana, unirehemu Mungu wa
I glorify
nafikiria
ajabu,
you.
mabao Baba, nafikiria kwa kuwaza baba yangu, nafikiria kwa kutenda Baba rehema.
rehemu tawala Bwana, rehemu maisha yangu Bwana. Baba, kutana
Yesu wangu nisamehe Baba, Yesu wangu nisamehe
Oh, El Shaddai.
na maisha ya watoto wangu,
baba yangu, shetani vilisemea
Jehovah Nisi.
niongoze katika njia yako Baba,
mizigo Baba, na mimi najikana nakataa
Jehovah
usinyamaze
Baba.
Nisi.
Yesu wangu nakataa baba yangu, Yesu wangu nakataa Baba rehema,
Jehovah Nisi.
Nakungojea Mungu wa ajabu, Mungu wa
wananiteka nyara baba yangu, narudishwa nyuma
Makubwa.
Jehova Jireh, wewe ni mwema kila wakati, wewe ni mwaminifu
katika giza Baba, narudishwa nyuma katika tope Baba. Yesu wangu nakataa Baba, Yesu wangu nakana Baba, ile damu ya ukora
Ungojea kila
Saidia.
Yesu wangu nakana baba wangu, yale majina
Umenisaidia.
ngojea
niliyoitwa Baba, Yesu wangu najikana Baba, Yesu wangu nisamehe Baba, wale wa kukujua Baba, wale wa kukutambua Baba, nisamehe Baba upendo, samehe na nyumba yangu Baba, wewe ni Baba mwenye mamlaka Baba, Yesu wakatia ndiyo mwamba Jehova, mambo ndio imara Jehova, mambo usiotikisika milele Baba, wewe ni Baba mwenye nguvu Jehova, wewe ni Baba mwenye mamlaka Baba.
Umenisaidia. Saidia. Umenisaidia. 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 Bwana umenisaidia. Bwana, Bwana, Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana, ni Mungu ni Mungu wa uwezo.
Hakuna mwingine kama wewe baba yangu, hakuna mwingine kama wewe Baba rehema. Tegemeo langu ni wewe Yesu wangu, kimbilio ni wewe Baba rehema, weza yote ni wewe Yesu wangu.
Ni amenisaidia. Ni aliyesimama na mimi. Yes, Lord. Yes, King of Glory.
Nizingire kwa damu yako takatifu, nifunike kwa damu yako takatifu Baba.
Umenisaidia. Siwezi nikasahau.
Shetani kunitafutia karaka na kumtaki Mungu, nitafutie maisha yangu Jehova.
Siwezi. Siwezi.
Yesu wangu nakataa Baba, tamaa za dunia hii Jehova. Yesu wangu nakataa Baba, Yesu wangu nakataa Baba yangu, Yesu wangu nakataa Baba, Yesu wangu nakataa Baba. Shetani amenibebesha mizigo Baba.
Mungu wa Israeli, ukanitetee Mungu wa ajabu,
Yesu wangu nakataa Baba rehema.
You are my God.
Yesu wangu nakataa Baba.
You are my Father.
Baba yangu tawala maisha yangu.
You are my
Yesu wangu tawala huduma ndani yangu. Baba yangu umenijenge kwa mambo iliyo imara.
I'm the King of Kings.
Ulimi wa hila Baba rehema. Naomba rehema mbele zako Baba. Wakupitilia kwa kunena Jehova, wakupitilia kwa kuwaza Jehova. Wewe ni Baba mwenye mamlaka Baba. Yesu nisamehe baba yangu. Yesu nisamehe Baba rehema. Yesu nisamehe Baba upendo. Tegemeo lako ni wewe Jehova.
Watu wanatafuta Mungu.
Kimbilio ni wewe baba yangu. Hakuna mwingine kama wewe baba yangu.
Watu wanatafuta mahali watapata Mungu.
Hakuna mwingine kama wewe Baba rehema.
Watu wanatafuta madhabahu yale yako na Mungu.
Wewe ni Baba mwenye mamlaka Baba. Wewe ni Baba mwenye nguvu Jehova. Nijenge kwa mambo iliyo imara Jehova.
Dunia inatafuta madhabahu yale yako na Mungu.
Mambo usiyotingizika Rabi. Nijenge kwa mambo iliyo imara Jehova.
Nisaidie Bwana, nisaidie kumaintain kiwango chako, nisaidie, nisaidie.
Mambo usiyotingizika milele Baba. Tegemeo ni wewe Jehova, kimbilio ni wewe Jehova Jire. Wewe ni Baba mwenye mamlaka.
Watu wanataka Mungu, watu wanataka kuona Mungu.
Oh Yesu wangu Baba, hakuna wa kufanana na wewe Jehova, hakuna wa kufanana na wewe Baba, hakuna wa kufanana na wewe Jehova.
Wamezunguka kwingi,
Nikulinganisha na kitu gani Baba? Nikufananisha na nini Jehova Jire?
wameona mambo mengi, wameona sarakasi nyingi.
Nikufananisha na nani Baba? Neno linasema Jehova, ufananishi na kitu chochote Baba.
Watu wanataka kuona Mungu.
Tegemeo ni wewe Yesu, uweza wote ni wewe Baba, zidi kunitawala, nijenge kwa mambo iliyo imara,
Jalie tu mtumishi wako tembee kwa hiyo njia
Asante Mungu wa
mambo isiyotingizika milele Baba.
ya wewe uonekane,
na Mungu wa Abednego.
Yesu unaweza.
wewe tu
Baba yangu ni asante,
Asante kwa rehema zako Baba. Oh,
kuwe na ibada ya kweli,
asante Simba wa Yuda, asante Mungu wa Israeli,
asante Rabi.
watu wako waingie katika uwepo wako,
asante Mungu wa Abrahamu, asante Mungu wa
Hakuna wa kufanana na wewe
na wao
Isaka,
Baba.
waguswe na Mungu, waguswe na Mungu wa ajabu.
asante Mungu wa Shadraka na Meshaki. Baba, uinuliwe na upewe sifa kwa ajili ya siku ya leo na masaa haya, maana una mpango mwema juu ya maisha yetu Mungu wa ajabu, una mpango mwema juu ya kanisa lako. Asante Mungu wa ajabu, wewe ni mwema kila wakati, umekuwa mwaminifu siku baada ya nyingine. Niseme nini mbele zako? Bali ninashukuru Mungu wa ajabu, maana mawazo yako ni mema Bwana juu ya maisha yetu Mungu wa ajabu.
Baba Baba,
Mpango mwema Bwana juu ya maisha yetu, Mungu wa ajabu, mawazo mema ambayo unatuwazia. Asante Mungu wa Israeli, uko na mawazo mema Bwana juu ya maisha ya mwanadamu. Uinuliwe na upewe sifa kwa ajili ya siku ya leo Bwana. Baba Mungu wa ajabu, Jehova Jireh, ukabadilishe kutu Mungu wa ajabu, ukatende jambo jipya ndani ya maisha yetu. Onde kutupigania Bwana, hatuwezi bila wewe Mungu wa ajabu. Adui ni wengi Mungu wa ajabu, mambo ni mengi Mungu wa ajabu, mateso ni mengi kwa mwenye haki. Kasimama pamoja nami Bwana, kaniandalie meza mbele yangu machoni pa watesi wangu Bwana.
Asante.
Baba ni asante Mungu wa ajabu, asante sifa.
Asante. Wakati huo tu ukiwa umeshikilia hiyo imani, ukiwa umeshikilia hiyo imani, wakati huo tu natamani uchukue sadaka yako, chukua tu sadaka yako wakati maabudu haya inapokuwa inaendelea. Chukua tu sadaka yako, iongelee tu ile unataka, ukisha ulete hapa madhabahuni kwa imani na upendo wake Yesu Kristo anayeweza na anaona yote.
Unanijua Baba wetu wa milele, ni wewe unanijua. Baba wetu sina mwingine, ni wewe unanijua. Baba yangu wa milele, ni wewe unanijua. Baba yangu wa mbinguni, ni wewe unanijua. Baba yangu wa milele, ni wewe unanijua.
Iombee tu ile unataka, kisha ulete hapa katika hazina yetu hii.
Safari hii naleta kwako, ni wewe unanijua. Kanisa lako ninaleta kwako, ni wewe unanijua.
Tumetoka mbali, Mungu atatuacha. Hii kanisa Mungu ataiwacha.
Maisha yetu ninaleta kwako, ni wewe unanijua.
Inene tu na ulete madhabahuni, tuokoe masaa.
Oh, ni wewe Yesu, ni wewe Jehova, ni wewe Mesia, ni wewe Mungu wa Israeli, ni wewe tu Yesu. Baba yangu wa mbinguni, ni wewe unanijua. Baba yangu wa mbinguni, ni wewe unatujua. Baba wetu wa milele, ni wewe unanijua. Safari hii ni ngumu sana, ni wewe unanijua. Shukuru tu kwa hilo neno kwa jina la Yesu. Shetani akikukausha ukose maombi katika anga yako ikwisha, lakini kama utamshinda shetani majibu ni maombi, yaani kujisikia kuomba kila wakati. Baba yangu wa mbinguni, ni wewe unanijua. Baba yangu wa milele, ni wewe unanijua. Baba yangu sina mwingine, ni wewe unanijua. Baba yangu wa milele, ni wewe unanijua. Baba yangu rafiki mwema, ni wewe unanijua. Sina mwingine kando na wewe Baba, unanijua. Sina mwingine kando na Yesu Baba, unanijua. Safari hii ni ngumu sana Baba, unanijua. Sina baba mtu mwingine Baba, unanijua. Haleluya, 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 haleluya. Oh, wewe ni Mungu usioshindwa.
Abariki sadaka zako.
Huduma wangu ni wewe unajua, Baba, sina mwingine. Safari hii ni yako Baba, Baba, sina mwingine, sina mwingine Baba, ni wewe unajua, kanisa lako linakuabudu Baba, sina mwingine. Haleluya, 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 haleluya. Oh, wewe tu Yesu, wewe tu Baba. Jipe moyo wewe mwanangu, jipe moyo unachopitia, jipe moyo mtu wa Mungu, jipe moyo unachopitia, jipe moyo enye wanangu, jipe moyo unachopitia, jipe moyo maishani mwenu, jipe moyo unachopitia, jipe moyo mateso ni mengi, jipe moyo unachopitia, jipe moyo enye wanangu, jipe moyo unachopitia, jipe moyo nyinyi watoto wangu, jipe moyo unachopitia, jipe moyo ninawaomba, jipe moyo unachopitia, maisha yenyu sio mazuri, jipe moyo unachopitia, vita navyo ni vingi sana, jipe moyo.
Okay, haleluya. Baba, nasibariki hizi sadaka katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa amani, Mungu wa Israeli. Mikono hizo zikumbuke tena, wakumbuke tu Mungu wa Israeli, usiwawache Bwana Yesu. Najua kanisa lako linatamani kukutolea zaidi na zaidi, na wewe ni Mungu unayezidi kuimarisha kila mmoja, Mungu unayekumbuka kila mmoja. Wakumbuke, usiwawache. Wakumbuke Mungu wa Israeli, usiwawache. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba hata na kuamini. Sema amen. Okay, moja kwa moja tutakuwa tunaondoka pale online. Wote ambao mmekuwa pamoja nasi, Bwana awabariki katika ibada yetu ya tarehe 10 mwezi wa 5 2026. Tarehe 31 tutakuwa na ibada ya kongamano kubwa la kumshukuru Mungu kwa miaka 6 kama huduma huu unaendelea. Na pia tuna maandalizi kumshukuru Mungu, ametupa sehemu ambayo tunaweka madhabahu. Kwa hivyo tunahitaji fedha, sijengee Bwana madhabahu. Yule ambaye anaguswa na kazi hii katika huu mlima, unaweza ukamtolea Mungu kulingana vile imani itakuongoza. Kama ni ngumu, unanunua nyama unakula, unafurahia na maisha. Barikiweni mahali popote mko. Mwanangu Francisca, Bwana akubariki kutoka Dar es Salaam. Yesu asimame na wewe na wote tu ambao mko hapa. Mungu azidi kuwakumbuka. Tupatane kwa ibada usiku saa 4. Bwana awapiganie. Shalom. Kaeni kwa amani na upendo na watu wote. Amen.